Kwenda na baba shambani kung'oa magugu. Tukaona itafaa zaidi kung'oa pia mti uliokuwa umekauka. Tuling'ang'ania kung'oa mara 10 kabla ya baba kumwita Azan, mkulima hodari, kutusaidia. Azan alipofika tuliung'oa mara moja. Jambo la kushangaza ni Azan ana nguvu nyingi licha ya kukonda kama ng'onda. Je, unaona maneno yenye ritifaa hapa? Maneno haya ni ng'oa, ung'oa, tuling'ang'ania, tuliung'oa na ng'onda. Ritifaa ni alama iliyowekwa juu baada ya herufi G. Kumbuka, ng'oa ni kuondoa au kuzoa kitu kilichopandwa mahali. Ng'onda ni samaki amepasuliwa sehemu mbili zilizo sawa na alafu kukaushwa kwa jua. Na kung'ang'ania ni kushikilia kitu au jambo. Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Subscribe. Leo tunaangazia ritifaa. Ritifaa pia huitwa kibainishi au kibainisho na apostrophe kwa Kiingereza. Ritifaa ni alama ya uakifishaji ambayo huwekwa juu baada ya herufi G kama neno ng'ong'a. Ng'ong'a au kung'ong'a ni kufanyia mtu ishara ya kumdharau anapokuwa hakuoni. Kwa mfano, ang'ong'aye huonyesha utovu wa nidhamu. Kibainishi hutumika kwa njia zifuatazo. Kwanza, hutumiwa kutambulisha shada au mkazo. Angalia link ya video kuhusu shada pale chini. Ritifaa hutumika katika maneno yenye ving'ong'o au utamkaji wa nazali. Kwa mfano, ng'aa, ning'inia. Mfano katika sentensi, uso wa Adia unang'aa kama mwezi. Nipe kitambaa kilichoning'inizwa juu ya kiti. Kibainishi huonyesha herufi imeachwa, yaani herufi imedondoshwa. Mfano, naondoka inapaswa kuwa nitaondoka. Nasema inapaswa kuwa unasema. Pia huonyesha kufupisha hasa katika ushairi. Uangalie beti huu wa ushairi. Maji ya manufaa huwa hutuletea, yaweza leta balaa, sije sherekea, sione yatapaka, akaza kutegemea. Maji ndo uhai, maishani huburudisha. Naona maneno yaliyofupishwa yale yenye ritifaa. Neno sije linapaswa kuwa usije, sione inapaswa kuwa siyaoni, ukaza inapaswa kuwa ukaanza, na ndoo inapaswa kuwa ndio. Mwisho, kibainishi hutumiwa kuandika miaka yenye nambari zilizoachwa au tarakimu, yaani tarakimu iliyoachwa. Kwa mfano, hapo unaona tumeweka ritifaa kisha nambari 97. Hapa kuna maana mwaka wa 1997. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.